Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wanamwambia Zari sasa hivi inaonekana toka umefika Uganda una furaha sana, na wanaanza kufananisha maisha ya HARMONIZE na KAJALA, wanafananisha maisha ya Zari pamoja na Shakibu. Shakibu ambaye ni mpenzi wake na Zari the Boss Lady wa huko Uganda. Zari yuko kule Uganda na sasa hivi amekuwa ni mtu wa gym. Inaonekana mshikaji wake pia ni kama vile HARMONIZE. Mshikaji wake ni mtu wa gym. Anapenda sana gym, kwa hiyo wanakuwa sasa hivi wana maisha kama ya HARMONIZE pamoja na KAJALA ya kuwa wanachukua na asubuhi wanapelekana gym, wanarudi hivyo wanapiga maji. Kwa sasa hivi mwendo ni burudani. Kwamba wanamwambia Zari hata HARMONIZE alikuwa hivi hivi na KAJALA, lakini mwisho wa siku wakaja wakaachana. Lakini wengine wanasema kwamba Zari yeye penzi lake linaweza likadumu kwa sababu mpenzi wake yuko Uganda, yeye Zari the Boss Lady yuko South Africa. Kwa kuonana wanakuwa wanaonana kwa nadra sana, mara moja moja, kwa wanakuwa wamekumbukana. Kwa wanapokuja kukutana basi wanapiana mapenzi kweli kweli, yani mapenzi yale ya kwenda, sio mapenzi ya kurudi, mapenzi ya kwenda. Mahaba yanakuwa ni mazito sana, umeona? Sasa Zari the Boss Lady bana, kuna video moja hapa ameweza kuipost Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mwanadada huyu akiwa gym anafanya mazoezi na anajikunja kweli kweli. Kana dada kweli mazoezi yamesababisha sometime amekuwa mwembamba hivyo, sio kama zamani kipindi kile cha corona ya mambo ilipokuwa ni changamoto sana. Zari alipokuja huku Tanzania alikuwa amenenepa sana. Watu wakaanza kusema kwamba oh, kanenepa kanenepa, si vitu kama hivyo, wakamcheka. Lakini alienda kufanya mazoezi na akatumia dawa moja ya kusafisha utumbo, akajikuta bidada huyu amepungua na akawa mrembo kabisa wa kuvutia. Mpaka sasa hivi unaona ana shape lake zuri, ana ngozi nyororo, bidada yuko poa kabisa. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa hapa ikimuonyesha yupo gym akifanya mazoezi hapa yeye pamoja na mpenzi wake. Mwanaume huyu anafaidi sana. Kama utakuangalia unaona mwanaume anakuja kumshika, watu tunatamani angekuwa ni wa kwangu, jinsi anavyo jamaa anavyomshika, yani anamjua Zari ndani nje. Kwa sisi tunamuona Zari akiwa amevaa nguo anatembea, lakini mwamba akimwangalia hivyo anaona kwamba Zari akiwa anamuona kama yupo mtupu hajavaa nguo, kwa sababu anamjua ndani nje. Ndo raha ya kuwa na mwanamke, mwanamke wako ambaye unakuwa unamjua. Juma Lokole akaja akasema kwamba he, Zari kaamua bwana, hataki mchezo akiwa gym. Tazama anavyojiachia. Tazama anavyojiachia mwanadada Zari the Boss Lady akiwa gym. Juma Lokole akacheka sana kwamba bidada sasa hivi ameamua kujiachia sasa, ni mazoezi kwenda mbele, mazoezi kwenda mbele. Wanasema kwamba mioo yake imekakamaa kama si nini. Anasema mpaka malaika wameguna huko mbinguni, hawaamini macho yao. Zari anafanyia nini? Namna gani hapo? Kwamba mazoezi ya Zari anaamua kujikunja namna hiyo, vipi tena, kulikoni? Zari mbona kama vile unataka kunyoosha jamani. Mbona unataka kutukomesha? Unafanya yote hayo kumuumiza Mondi jamani, sio vizuri, kwa sababu Mondi hajakukosea. Kwamba Zari anajitahidi kuonyesha anajikunja ili kuweza kumuumiza Mondi huko aliko. Mondi ajisikie vibaya, Mondi aumie na Zuchu wake ambaye wanasema kwamba Zuchu hana shepu kama la Zari the Boss Lady. Zuchu ni wa kawaida sana, hana maumbile ya kuvutia, ni wa kawaida mno. Lakini hayo huyo huyo wa kawaida ndo kamteka Nasibu Abdul Juma na hana ujanja kabisa kwa sasa hivi. Kwa Zari anajitahidi kuonyesha shepu lake, Watu wakiamini kwamba atamvutia Diamond, lakini Diamond ndo hivyo kashaamua kumpenda mtu ambaye hana shepu, ambaye ni bidada Zuhura Kopa. Watu mtasema mtamtukana Zuchu, lakini ndo hivyo, Nasibu kasha data kwa yule dada. Unajua mapenzi wanasema love doesn't ask why. Hayawezi kuuliza ni kwa nini mimi nipo kwa huyu mtu, kwa nini mimi nimeamua kumpenda huyu, kwa nini mimi nimemng'ang'ania huyu bidada. Kwa mapenzi hayaulizi na mapenzi hayachagui. Kwa hiyo Diamond yeye kashafika pale na hana ujanja kabisa, na ndo hivyo, mwacheni enjoy maisha yake. Wasi kwamba kuna watu wanafaidi hapa duniani, kuna watu wanafaidi sana hapa duniani. Ila wengine tunaishi kwa kina Mwajuma vikalio vidogo kama ndimu kavu. Yaani huyu mwamba kapata bahati ya kupata mwanamke mzuri kama Zari the Boss Lady, kiukweli anafaidi sana. Watu wanamwambia Zari hajawahi kuwa single. Yaani Zari aweza akachukua time. Kipindi kile tu ameachana na Diamond kwa mara ya kwanza, akaanza kuonekana yupo na wanaume, akaanza kuposti wanaume, akaanza kujipostisha mara King Bae, mara amevishwa pete, mara kafunga ndoa. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kina Manga akaanza kumcheka, wakamwambia kwamba unalazimisha sana furaha uonekane unapendwa, lakini wapi, ila Zari hajawahi kuwa single. Yaani hawezi kukaa miezi mitatu bila kuwa na mwanaume, basi anakuwa labda amepata changamoto fulani kwenye mwili wake. Lakini Zari si wa aina hiyo, sio mtu wa kuwa single kwa muda mrefu. Huyo ndo Zari the Boss Lady, huyo ndo Zari Zarina Hassani. Wanasema kwamba ila kwa kweli watu wengine wanaenjoy sana. Yaani Zari umri umeenda, lakini anapata vijana wadogo ma HB wanaojielewa, wapambanaji. Sisi bado ni wadogo, hatupati hata wanaume ambao wa kutupatia hata pesa. Jamani, kwa kweli maisha hayako fair. Kwamba Zari umri umeenda, lakini bado anapata mwanaume ambaye ni mdogo sana. Sometimes unaweza kupata mwanaume ambaye ni mdogo kwa sababu ya jinsi wewe ulivyo. Wewe ni star, wewe ni mtu mkubwa, wewe unafuatiliwa na watu wengi, ndio maana unaona unaamua kupata vijana ambao ni wadogo kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya jinsi wewe mwenyewe ulivyo na exposure hapa mjini. Sio kirahisi rahisi tu kwamba from nowhere anapata mwanaume ambaye ni mdogo wakati yeye mwenyewe umri umekwenda alafu huna pesa. Changamoto sana. Nasema Shakibu, polepole, acha sifa, utabomoa hayo mawoo ya Zari, alafu itakuwaje sasa? Mpunguzie mwendo mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Nasema karibu nikuunganishe na mawasiliano ya mtu wako wa karibu yanapitia kwako bila yeye kujua. Huduma ni hizi tatu ambazo utazipata: SMS call na WhatsApp. Zote hizi utakuwa utazipokea kupitia simu yako. Kuna tovuti maalum ambayo okay, sawa. Lakini hapo natafuta ugombanishi na watu kuuana, kwa sababu sio poa kwa kweli kuanza kutafuta mawasiliano ya mtu, haipendezi, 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 haipendezi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti hiyo video ikimuonyesha akiwa anafanya mazoezi gym. Unaona maoni gani? Wewe comment yako chini sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata zote ambazo tunapita nazo daily. Ciao.